Oh, Kalamose Manamashambaliania. Oh, Lamanamashantamash. Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na ma na na na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Unaweza. Yawe unaweza. Yeah. Oh. Yawe unaweza. Baba unaweza. Yeah. Oh. Kwa watoto wangu, kwa familia yetu, yeah. Kwa kazi zenu, kwa watoto wenu, oh, yeah. Kwa miili zenu, pokea uzima. Oh Bwana, yeah. Saidia kwa taifa langu. Amen. Bwana wetu apewe sifa. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi. Nafurahia Yesu, umbali huu amenifikisha. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana. Kuna watu wengi dakika hizi tunapoongea, wengine wanalisha na mipira. Dakika hii tunapoongea, wengine wamepewa habari mbaya. Maana tutakapokuwa waaminifu kwa Mungu, ni nini itazuia Mungu asiweze kufanya kazi miongoni mwetu? Lakini Mungu amekosa kufanya kazi kwa ndoa zetu, kwa biashara zetu, kwa taifa letu, maana roho ya upendo ambayo Yesu aliyekuwa nayo, ambaye Mungu aliyekuwa naye, imetoka katika kisasi hiki cha leo. Bwana wetu apewe sifa. Mtu akiajiriwa kazi kwa kazi, haleluya, upendo wa kuipenda hiyo kazi ni kwa muda mchache. Muda mwingi anaanza kuangalia maslahi yake, mambo yake. Uaminifu unatoka ndani mwake. Uaminifu ukitoka kwa Mungu utatoka kwa huyu mtu. Mahali anapofanya kazi, rekodi yake utashangaa. Bwana wetu apewe sifa. Maana ukiajiriwa kazi, ukimpenda Mungu, utafanya kazi hiyo kwa uaminifu. Na utakapofanya uaminifu, namba 1, umemheshimu Mungu. Namba 2, umependa hiyo kazi. Namba 3, umependa ambaye amekupea hiyo ajira. Utaifanya kwa bidii.
Niliongea wiki 2 ama wiki 3 zilizopita, nikazungumza nikasema kwamba mwalimu mzuri utaangalia wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Na itakulazimisha upeleke mtoto wako pale kwa hiyo shule. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye amejituma, amelipa gharama, hajapita shortcut. Pigia Yesu makofi mazuri. Hajapita shortcut. Utaona hata akiingia pale kwa darasa, utaona kazi yake. Bwana apewe sifa. Watoto wake wanatamani kukuwa kama mwalimu wao, lakini kizazi cha leo kimekosa moyo wa upendo na moyo wa uaminifu. Maana yuko pale kwa kazi ya mtu, lakini yuko anafikiria biashara zake, anafikiria vile faida yake atapata. Upendo unakosekana. Na upendo ukikosekana, ni nini kitaendelea? Wizi. Na wizi ukiingia, Mungu hakuna hapo, ni shetani. Maana maandiko yanasema kwamba kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Hiyo ni kazi ya shetani. Maana mtu anapoingia katika nafasi ya kupigia Yesu makofi mazuri, lakini kwa sababu ya Kristo tunaunganishwa, tunafanana na yeye. Ninapokenyagwa ninajifundisha jinsi ya kusamehe, ninaachilia, maana Kristo yu ndani mwangu. Bwana apewe sifa. Nina upendo wa Kristo, aliingia ndani mwangu akanigeuza, akaondoa kiburi, akaondoa majivuno. Bwana apewe sifa. Nimekenyagwa na mwenzangu, ninajifundisha kusamehe. Bwana apewe sifa. Umekenyagwa na mwenzako, unajifundisha kusamehe. Ani mdhaifu, ana mwili wa nyama na damu. Pili, ana madhabahu ya kwao. Mimi na madhabahu ya kwetu inayenifuata. Mke wa kwangu ana madhabahu ya kwao inayemfuata. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwenda kwao watu wako wanaolewa, yeye amekuja ameolewa, kiroho kimekuja kinamuka. Kwetu pengine watu wako wanaoa, tumeishi, kiroho kinakujaga kinaamuka, ni pepo, ni spirit. Bwana apewe sifa. Ndivyo inatubidi ya kwamba tuende mbele za Bwana, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, amenipenda, amekupenda, akamtoa mwanawe pekee. Yaani nimejitoa kwa sababu ya madhaifu niliyo nayo, ya mwenzangu aliyo nayo, nitamuombea, nitasimama kwenye pengo, maana nina tunda la msamaha ambao Yesu Kristo alinisamehe, akamtoa mwanawe pekee akanifia. Angeangalia uovu wangu, hey, mimi singekuwepo. Angeangalia dhambi zangu, mimi singesimama. Lakini kwa sababu ya huo upendo ndivyo anamtoa mwanawe, ananifia. Anasema wote waliokuja kwangu yani anatupokea, anatufanya kuwa wanawe. Pigia Yesu makofi mazuri. Yani ninakuja kwa Bwana, ananifanya kuwa mwanawe kwa kupitia jina lake Yesu Kristo. Ninampokea huyu Bwana kuwa Bwana na Mwokozi. Yeye aliingiwa na msamaha baada ya kusulubiwa, kabla hajakata roho akasema, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Mtu aliye na upendo ambao ni wa Kristo anajirudia, anaketi chini, maana Kristo aliingia ndani. Baba Kristo hakuongea, hakuambia Baba waue wote, wamalize wasiishi, bali alisema Baba wasamehe, hawajui watendalo. Ni kwa sababu gani? Ana upendo juu yangu na juu yako. Pigia Yesu makofi.
Mazuri. Hey, ndivyo hiyo moyo wa upendo unapoingia ndani ya mtu, ninasikia kuachilia, ninasikia kusamehe, maana Kristo alinifia. Ninabeba madhaifu ya mwenzangu, ninasikia kumsamehe na kumwachilia, maana kuna roho, kuna madhabahu ya kwao imeamuka. Bwana asifiwe. Inaweza kwa pesa, inaweza hata kwa nguo. Bwana apewe sifa. Ushawaiona tu mzee anaamka asubuhi, mama pengine alichelewa hata kupiga nguo pasi. Bwana asifiwe. Na alipoenda kwa drawer, kwa wardrobe pale, akatoa nguo, akakuta ile nguo yenye alikuwa anataka kuvaa haikupigwa pasi, pengine mama hakuosha, kaspiriti kanamkia tu hapo. Bwana asifiwe. Pengine hata ni viatu, pengine si viatu. Bwana asifiwe. Pengine ni chakula tu, anaweza piga na akakileta, na mzee pengine hakupendezwa na hiyo kitu, pengine hata ni change, anaweza mtuma mahali. Bwana asifiwe. Na maneno inaanzia hapo. Ukiuliza kukosana kwenu mlianzia wapi, kile kitu yenye watakwambia utashangaa. Hey, maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo, hebu rudia hilo neno.
Mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu aonesha pendo. Ni pendo gani ambalo Mungu analionyesha? Anamtoa mwanawe wa pekee, anatufia kabila zote. Lakini tazama, pendo likikosekana ndani ya mtu, likikosekana ndani ya kiongozi, hautaona ndugu yako, utamuua, utamfitini, utabomoa nyumba yake. Hata kama nimebeba kitu kizuri ambacho Bwana amenipatia kwa ajili yako, wewe hautaniona, bali unaona kabila langu. Pigia Yesu makofi mazuri, maana hilo pendo ambalo Mungu ako nalo, anamtoa mwanawe wa pekee. Ndiyo imezuia Wakristo wengi, watu wengi, Mungu asiwatumie, maana akiangalia anaonanga mkabila tu. Bwana asifiwe. Akisimama kwa kazi, anataka kuandika watu, anataka kuangalia kabila lake. Bwana asifiwe. Na akiandika lile kabila, wanaanza kurogana, wanaanza kufitiniana. Bwana apewe sifa. Nataka niwaambie wana wa Mungu, Yesu ametufia. Roho hii lazima tuiondoe, roho ya ukabila, roho ya chuki. Nataka niwaambie mahali popote, kijiji na tauni ambaye wana wa Mungu wote wameingiana, kabila zote wanapoheshimu Mungu, kanisa ambalo kabila zote Bwana ametuleta, ndivyo namwambia Bwana, inua kabila zote, wana wa Mungu wote hapa kwa madhabahu haya. Piga Yesu makofi mazuri, muone kile Mungu anafanya hapa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunataka tujifundishe Kigiriama, tunataka tuwahubirie Wagiriama, nataka tuwahubirie Wakalenjin, nataka tuwahubirie Waluhya, nataka tuwahubirie tazama Wateso wanapotumika kwa madhabahu ya Bwana. Huyo ndiye upendo ambaye Mungu aliyekuwa nao, na ndiye upendo ambao Kristo ako nao. Bwana apewe sifa. Angalia town ile ambayo ina kabila zote, uone vile inaendelea, hata kijiji hapa. Bwana asifiwe. Kabila zote ambazo Mungu atatupatia hapa, uone huyu akijenga gorofa, huyu anafikiria vile atajenga gorofa mrefu kumshinda. Bwana apewe sifa. Huyu akiinua gorofa, akifungua, akijenga kampuni, huyu anafikiria vile ambavyo ataweka hoteli kubwa. Bwana apewe sifa. Famili zote zinaingiana. Bwana apewe sifa. Ona vile maendeleo yako mahali pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey, kazi yoyote, kampuni yoyote ambaye wana wa Mungu wamechangamana, angalia kila mmoja hufanya kazi akimwangalia mwenzake. Analeta ujuzi wa huko, huyu analeta ujuzi wa huko. Angalia hiyo kampuni, angalia vitu ambavyo wanatengeneza. Number one. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata shule ambayo wana wa Mungu wote Huyu akipora huko na huyu anapora huko. Bwana asifiwe. Huyu akifitini, huyu anafitini huko. Huyu akileta uchawi na huyu analeta uchawi huko. Hakuna. Bwana asifiwe. Taa ilizimika. Lakini Yesu anamwambia yule mama, kama ungelijua ni nani akuombaye maji, hakika ungelimuomba yeye, naye angekupa maji ya uzima. Bwana apewe sifa. Ana upendo. Haleluya. Sijui kama mtu ameshika kitu leo. Bwana asifiwe. Pendo. Pendo. Angalia family ambaye Mungu anatubariki, wana wa Mungu wanaoana, wanaingiana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu analeta. Amen. Haleluya. Yeah. Utaona kitu kile hiyo family inaleta. Lakini angalia ile inaingiwa na chuki. Huyu ametoka wapi? Na anakwenda wapi? Na amekujaje hapa? Na alitoka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Hii kitu ni yetu. Hakuna maendeleo na hakuna kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini angalia familia zote zinapoingiana kwa kumpenda Mungu na kwa kumuita Bwana. Je, huo upendo tutakuwa nao? Tuangalie 1 Corinthians chapter 2 number 4. Bwana Yesu apewe sifa. 1 Corinthians, taka tumalize. 1 Corinthians chapter 2. Chapter 1. Chapter 1. 1 Corinthians chapter 1 verse 9, 10 na 11. Nataka tukamilishe, alafu tutamalizia, nitawaelekeza. Bwana yetu apewe sifa. Ya, nataka tuone hapa kile Mungu anachofanya hapa. Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa kwanza mstari wake ni wa 9 na 10, 11.
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa Mwana Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tumeitwa kwa shirika moja, tutembee kwa pamoja. Yeye ni Mungu mwaminifu, tudumu kwa upendo wake Kristo. Nimeitwa Mkale, ameitwa Mluya, ameitwa Mdiko, ameitwa Msomalia. Tumeitanishwa kwa shirika la Kristo, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini ni nini ambayo imeingia? Adui shetani. Na adui akitaka kujua familia inaenda mbali, huduma hii inaenda mbali, ni huduma ya kimataifa. Bwana apewe sifa. Adui anaanza kuinua kiroho cha ukabila. Ndivyo nimetangulia kusema pale mwanzo. Family ikianza kuingiwa na kiroho hikio, kanisa hili likianza kuingiwa na hiyo kiroho, Bwana apewe sifa. Hakuna Mungu tutamuona hapa, tutaona giza. Maana hebu rudia mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema hivi: Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu. Nimetangulia kusema mwanzo, Mungu anaangalia mtu mwaminifu hapa kwenye madhabahu. Mungu anaangalia mtu mwaminifu kazini penye unafanya. Bwana asifiwe. Ubadilishe jina la hiyo kampuni, ubadilishe jina la maeneo haya, kwamba Kuna watu watakuja, kuna kanisa hilo. Hilo kanisa ninaona Mungu. Hilo kanisa kuna uwepo wa Bwana. Hawa watu wa Mungu wanapendana. Nimeingia mahali pale, nimemuona Mungu. Hilo kanisa lina upendo wa Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi kanasema kwamba tunapoitanishwa, endelea. Bwana apewe sifa.
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie,
Yeye ni mwaminifu. Tumeitwa, tumekombolewa, nimempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi. Nikiwa nimekombolewa, nimebadilishwa, nimegeuzwa, mbona niingiwa na chuki? Nikimwona dada yangu, nikimwona ndugu yangu, nasikia kinyongo kinaniuma. Nikiwa na kashamba siwezi muuzia. Nikiwa na maeneo ambayo ya kufanya biashara ninasikia kinyongo. Nikimpa duka atauza sana anishinde. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey, akilima shamba hii atapata mazao mengi sana anishinde. Kwa hiyo nakwambia Yesu ni Bwana, Yesu wa mdomo. Mungu ndio naona amekosa kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu amekosa kufanya kazi kwa watu. Endelea.
ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Shetani alitoa kola na alirudi kwa dunia. Bwana apewe sifa. Alirudi kwa dunia. Maana alienda akapewa pesa na mwanasiasa fulani. Na baada ya kupewa zile mwanasiasa, yule mwanasiasa alimwamini. Yeye atapatiana zile pesa aende agawe. Akapewa milioni ngapi? Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa huduma na kazi ya Mungu. Kaenda akachukua mke mwingine, akachukua mwingine, wakasafiri. Yule mwanasiasa kaenda akamfuata, kaangalia kuna kitu. So tulikutana na yeye tauni hapa. Hata mimi nikasikia kutetemeka. Amekunywa, mlevi. Kola ilifanya nini? Lakini nashukuru Mungu maana nilimfikia kabla hajatoa kola. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikamwambia Mungu amenionya, nimekuja kwako. Mungu amenituma kwako. Geuka. Bwana asifiwe. Maana alikuwa amejulia, ndio unaona wapendwa, nawaambia wana wa Mungu, mimi sipendi mambo ya siasa. Bwana apewe sifa. Ndio unaona katika madhabahu haya hatujaalika wanasiasa, na wakikuja watakuja kama wana wa Mungu, hatutawazuia, lakini mambo ya siasa sana no. Bwana apewe sifa. Niliwaambia fedha za watu zina nguvu na zina mamlaka. Usipokuwa mwangalifu unapewa milioni na inakutoa kwa njia, unarudi wa dunia. Bwana apewe sifa. Ambayo nimesema madhabahu, tumeitwa kwa ushirika wa Kristo. Naomba tusimame. Naomba tusimame tunapokamilisha ibada hii. 1 Corinthians chapter 2 number 4, tukiwa tumesimama. 1 Corinthians chapter 2 number 4, nikimalizia hapo.
Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa na maneno ya hekima, na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu,
Amen. Endelea.
ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Imani yetu ijengeke ili nguvu za Mungu zishuke ndani mwetu. Uponyaji upone. Unaponenea biashara yako ifanikiwe. Unapomwongelesha mtu faulu na faulu.
Sijaleta neno niwaelekeze katika hali ya hekima ya dunia hii, nifurahishe mtu, nipendeze mtu, ndiposa aweze kunipatia kitu, mkate. No, natamani nihubiri, nimpendeze Kristo, imani yako ijengeke, maisha yako muone Bwana. Hata unapoomba mbingu inaongea. Piga Yesu makofi mazuri. Ukipita mahali anasema kwamba kuna Mkristo amepita hapa, kuna mhubiri amepita hapa. Imani yetu ijengeke, si kwa sababu ya vitu. Wapendwa, Mungu huleta vitu, Mungu peana cheo, Mungu peana heshima, na tutakapomheshimisha Mungu kwa kazi zetu, kwa ndoa zetu, mahali ambapo tupo, kwa madhabahu haya, mtamuona Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndivyo niliwaambia kwamba mimi hapa nimemtegemea Mungu. Niliwaambia kwamba sina viti. Wiki 2 ama 3 zimepita, tumekuwa tukikodesha viti. Wiki jana hatukukodesha. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukikodesha wakati tumekuwa na wageni, tunakodesha viti. Kiti kimoja tunalipisha 15 bob. Bwana asifiwe. Ndugu wetu Alex na ndugu wetu Moses wakaniambia, sasa dadi, tutafanya nini? Nikamwambia wacha tumwaminie Mungu. Hatuna viti. Leo tumeletewa viti ngapi? Bwana asifiwe. Viti 7. Pigeni Yesu makofi mazuri. Nani kama Mungu? Na ndivyo tukamwambia kwamba Bwana ataendelea kujitukuza. Nimewambia kwamba tunataka kutoka kwenda crusade nje. Tunahitaji pesa. Bwana anaendelea kujitukuza. Kwa hivyo ndivyo nawaambia kwamba Bwana anaangalia moyo wangu, anaangalia mioyo yenu, na chochote mnacholeta hapa kwa sababu ya utukufu wa Kristo, tufikie nafsi nyingi, tuwalete wengi waje kwa Kristo. Siko hapa kufanya biashara, niko hapa nimheshimishe Mungu. Mahali popote ulipofanya, fanya juhudi, fikia mtu, mwambie habari ya huyu Mungu, habari ya huyu Yesu Kristo. Neno hili limepakwa matope, maana wa dunia akiongea uongo, Mkristo anaongea uongo. Sasa hebu angalia, nimewapa tu huu ushuhuda nikimalizia. Mtu amevaa kola lakini anatumiwa na mwanasiasa. Pesa ya 10,000 analipa 3,000 cash, ya 5,000 anapeana 1,500 cash ya kupea. Mtu huyu hana kitu. Bwana apewe sifa. Ile 2,500 unapeana 500 cash. Hapana. Bwana apewe sifa. Hiyo hapana. Haleluya. Halafu nataka kuabudu Mungu. Ingine akipeana anataka peana kwa majina ya ukabila. No. Halafu nataka kusema unainua mikono juu, Mungu akubariki. Mungu wa nani atakubariki? Mungu wa nani atakuponya? Bwana apewe sifa. Haleluya. No. Maandiko yanasema kwamba nilihubiri haya ili imani yetu ijengeke, Kristo aheshimike ndani mwetu. Mahali popote unapofanya kazi, uwe umeajiriwa na mtu kwa kampuni, heshimisha kazi huyo mtu. Hiyo kazi italeta kibali kwako. Penda hiyo kazi. Ukiwa wewe ni fundi, ukipewa kazi na mtu, hapana fanya kazi kwa sababu ni kabila lako ama kupora yeye. Yesu alituondoa huko, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Nasikia neema inashuka. Bwana apewe sifa. Tumeokolewa, lazima tumetengwa na dunia. Mtu akikusikiliza anataka aone kitu ndani ya Likunda, lakini hapana, ninakuhubiria kuhusu habari ya utakatifu. Nikitoka huko nafanya tabia zingine kule kando. Mimi ndio muongo wa kawaida, mimi ndio mlaghai wa kawaida. Kama ni kazi ya buroka, waachia buroka na buroka zao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Hey! Bwana, tuheshimishe hili jina la Kristo. Mtu akikufuata anaona Mungu. Ridhika mahali ambapo uko, uone kile Mungu atafanya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Uone kile ambacho Mungu atafanya kwako. Niliongea juzi hapa kuhusu habari ya fundi ambaye amehitimu. Umepewa kazi na mtu anakuamini, Anakuacha kwa side, anaondoka, anaenda. Unajua huyo kitambo aondoke, ama unaandika material unaweka extra. Bwana pewe sifa. Zile pesa za juu zinaingia kwa mfuko, halafu unapeleka hiyo, unatoa hizo pesa unataka kupeleke kwa mtoto, uende kulipia school fees, uniambie tapita mtihani wa nani? Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unajua nikianza yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Tuimbe sote.
Shantalia, Ladiasa. Oh, Kalamose Manamashambaliania Talia. Oh, Lamanama Shantamash, thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba no ba na ma na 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 ya. Hey, I serve a God